Yo, mambo vipi? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana news ambazo zimeweza kubamba sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinawahusu macelebrity wakubwa kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa na engagement kubwa na kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. So big issue bwana inamuhusu Zuchu, moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, lakini pia na Diamond Platnumz ambaye huyu bwana amekuwa akifanya vizuri sana katika engo ya music na mziki umekuwa ukimtambua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mimi napenda kumuita the door opener, kwa sababu ndiye ambaye amesababisha pia mziki umezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana nje ya mipaka Tanzania, lakini pia na kuaminisha maartist wengine kwamba tunaweza kuweza kulikonka soko la nje. Right now tumeweza kuona ngoma zake zinazidi ku blow up, lakini pia collab ambazo anazifanya za international zimekuwa ni zile za balaa zito, kwa sababu wasanii ambao anaingia nao kuweza kufanya ngoma amekuwa ni wasanii ambao ni wakubwa sana. Tumeona kwa Jason Derulo, tumeweza kuona kwa Saidi Lamjarred, mmoja kati ya superstar kutoka Morocco, ambaye of course kwenye engagement ya watu mjini YouTube amekuwa akifuatiliwa sana na ngoma ambazo zina views takriban bilioni 1.1 ambazo of course hajatoa list entry muda mwingi, muda mrefu sana naweza nikasema. So hiyo inakuonyesha ni ukubwa gani ambao yuko nao, na vuta picha ambapo anaenda kukutana na King kutoka East Africa na yeye bwana Ramjarid kutoka Morocco. So inakuonyesha kwamba ngoma itakuwa ni kubwa sana na inaenda kuwa ni combination ambayo ni kubwa zaidi. So hii inatupa indicator kuzidi kuonyesha kwamba Diamond Platnumz bwana katika mziki wa nje anazidi kufanya vizuri zaidi na kuzidi ku blow up kila siku, kitu ambacho kinazidi kuendelea kuwavutia watu wengi kutaka kuendelea kumfuatilia na kuendelea kumwangalia pia kwa ukubwa zaidi, kutokana na namba zake pia zinazidi kuongezeka kila siku katika digital platform mbalimbali kama vile ni Instagram, TikTok, Snapchat, YouTube, Boomplay, Audiomack, Deezer, lakini huko kwingine kote ambako so many times amekuwa akiuzia muziki wake, lakini pia na katika sehemu zingine tofauti tofauti za kimitandao ambako so many times amekuwa akishare ile influence yake pia na vitu kama hizo. So kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana, rada zake right now zinasoma kipande cha South Africa kule, lakini Zuchu rada zake zinasoma kipande cha Comoros. So kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen hapa katikati baada ya Zuchu kwenda kipande cha Comoros kwenye moja kati ya show kubwa ambayo of course inaenda kumtambulisha zaidi duniani, kutokana na kwamba kwa kipindi kirefu alikuwa hajaonekana ameweza kuperform sana nje zaidi zaidi. Tuliona juzi alienda kuperform pale Ufaransa, naweza nikasema French Embassy, na mwisho siku show yake ilikuwa ni bora sana, na right now tumeweza kuona yupo Comoros na mapokezi yake yalikuwa makubwa na vitu kama hizo, lakini bwana Diamond Platnumz alikuwepo hapa 255, lakini right now rada zake zinasoma yuko South Africa pale, lakini kuna moja kati ya issue ambayo imeenda viral zaidi, na hii ni kutokana na ile surprise ambayo ameweza kuifanya nyumbani kwa Zari the Boss Lady kipande cha South Africa kule ambako huko bwana kuna watoto wake wawili ambao aliweza kuwapata way back kipindi ambacho yuko na mahusiano na Zari the Boss Lady ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, na yeye bwana anadai sababu kubwa ya kuweza kumsurprise Zari the Boss Lady nyumbani kwake basi ni kumsurprise mtoto wake ambaye alikuwa ameweza kufikisha kuwa na happy birthday yake siku kama mbili hivi zimeweza kupita, na huyu si mwingine bali ni Tiffah. So aliamua kuifanya ile kwa sababu pia alikuwa na harakati pia za kimuziki na vitu kama hizo, lakini alikuwa yupo na full team na vitu kama hizo. So hii kitu imeweza kumpa wivu mkubwa sana Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu bwana amekuwa akimuona Diamond Platnumz kama ni msanii mmoja hivi ambaye amezidi kukua zaidi kimuziki na watu wengi wamekuwa wakimtamani zaidi, hasa wanawake akimtamani kutaka kuwa naye katika swala la kimahusiano. Na hata hapo nyuma pia tulikuwa tunaona kwamba Zari the Boss Lady ana declare kwamba anamkubali sana Diamond Platnumz, lakini ikipata chance ya kuweza kurudiana pia anaweza akarudiana naye kwenye some circumstances zile ambazo huenda zikaweza kutokea na vitu kama hizo. So maneno kama hayo yameweza kuwa yanamuumiza sana Zuchu pindi ambapo anamuona Diamond Platnumz anakuwa anampa time sana Zari the Boss Lady, japokuwa bwana kitu ambacho kinawakutanisha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ni wale watoto ambao waliweza kuwapata ambao ni Tiffah na Nillan. So huku aliko Comoros bwana, inasemekana kwamba yuko roho juu juu kweli kweli, akiamini bwana kuna mengi huenda yakaweza kuhappen kipande cha South Africa pale ambao yeye hataweza kuyaona, na hii imekuwa ni balaa sana na imeweza kutrendi sana katika mitandao kwa asilimia kubwa sana, na kuweza kumfanya pia Zuchu bwana kujikuta kwamba yupo katika tempa ya hali ya juu, na wengi pia wameendelea kumpressurize Zuchu kuweza kuona kwamba kama amefanya surprise kule, basi kuna surprise nyingine pia huenda ukakutana nayo wewe bila kujua kwa namna moja ama nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imekwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na Diamond Platnumz kuanza kumuona kwamba Zuchu kweli yupo na kile kitu ambacho kinaitwa wivu wa kimapenzi, ambao huu so many times umekuwa ukimtesa sana Zuchu na umekuwa ukimfanya pia ajikute kwamba anaishi sometimes maisha magumu sana, kwa sababu amekuwa akimfikiria Diamond Platnumz kama vile huwa anamchiti, lakini pia zile scandal na rumors nyingi ambazo zinakuwa zinatokea kumhusu Diamond Platnumz zinazidi kumchanganya kwa kiasi kikubwa sana. So hii inaonyesha level yake pia ya kuwa na wivu wa kimapenzi imekuwa ni kubwa sana kwa Diamond Platnumz. So hata kama unakuwa unampenda mtu ila kuna ule wivu fulani ukikithiri, basi inakuwa ni changamoto ambayo ni kubwa sana, kitu ambacho of course kinakuwa kinaonesha ile dhahiri shairi kwamba kuna namna hivi unakuwa hauko sawa. Na kwa Diamond Platnumz bwana, inakuwa ni ngumu kujizuia sometimes kwa sababu wale ni watoto wake. So many times inabidi wanakutana nao, na kumbuka right now ni kipindi cha shule, kwa ni ngumu sana kuweza kutoka South Africa kuja hapa 255 na kuweza kulink nao hapa wakati Zuchu yupo. So akaona ni bora pia akakuwa na harakati zingine kipande cha South SA kule, ni bora akaweza kulink up kule na kuweza kujoin up na vitu kama hizo, lakini pia akaenda na full team, Dvoice alikuwepo pale, lakini pia na wengine wengi. So hawa ambao unaweza kutumia kama vile ni washahidi wa kwamba kuna vitu gani ambao ungeweza kuendelea pale, vibe gani lilikuwepo na vitu kama hizo, ili angalau basi awe katika comfortability ile. Vinginevyo bwana, kama angeenda peke yake, huenda ingekuwa ni gumzo kubwa sana kwa upande wa Zuchu na kutokuamini kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu shughuli moja iliyompeleka kwenda kumlaki watoto zake, naweza nikasema na kumsupport mtoto wake Tiffah kwa kuweza kuwa na happy birthday, kuweza kuongeza mwaka mwingine na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.